Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko, sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu alifika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea. Akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea, wakamuuliza, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe?" Huku wakimjaribu. Naye akajibu, akawaambia, "Musa aliwaamuru nini?" Wakasema, "Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha." Yesu akawaambia, "Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe." Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, "Kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake. Na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini." Neno la Bwana. Tafakari ya neno la Mungu la juma la 7 la mwaka C wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka, tarehe ya mosi Machi 2019. Wazo kuu ni uaminifu kwa maongozi ya Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu tulilosikia hivi punde kadiri ya mwinjili Marko, ambapo tumesikia Mafarisayo wakimjaribu Yesu kuwa je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Bwana wetu Yesu Kristu aliulizwa au alijaribiwa hivyo na Mafarisayo kwa sababu kubwa kwamba katika kipindi cha Nabii Musa wana wa Israeli walipewa ruhusa hasa kwa wanaume kuacha wake zao na kuandikia hati ya talaka. Hivyo basi Yesu Kristu anawajibu kuwa Musa aliwaruhusu hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, lakini tangu kuumbwa kwa ulimwengu haikuwa hivyo, kwa sababu Mungu toka mwanzo aliwaumba Adamu na Eva pekee ili waweze kujaza ulimwengu kwa kuzaliana na kuishi pamoja, kusaidiana majukumu mbalimbali, kila mtu kwa nafasi na jinsi yake kadiri ya asili ya uumbaji wenyewe na si vinginevyo. Na hivyo basi kutupatia mfano dhahiri kwa jinsi vizazi vijavyo vitakavyotakiwa kuishi, na hasa katika Agano Jipya ambapo Kristo Yesu anakuja kutimiliza au kukamilisha hili kwa kuwaarifu Mafarisayo na watu wote kuwa tangu mwanzo ilikuwa ni mme mmoja na mke mmoja. Kwa sababu hiyo basi kila mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, na hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Na hivyo basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Wapendwa taifa la Mungu, Injili inaendelea na kutuambia kuwa wanafunzi pamoja na Bwana wao walipofika nyumbani kutoka mipaka ya Uyahudi na ng'ambo ya Yordani, wanafunzi wake waliendelea kumuuliza tena juu ya habari ya neno lile la kuhusu talaka. Na hivyo akawaambia zaidi na wazi wazi Kwa jawabu na matokeo ya kumwacha mke, kwamba kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine, vivyo hivyo naye azini. Hivyo wapendwa taifa la Mungu, tunaona na jinsi gani Mwenyezi Mungu kupitia nafsi yake ya pili ya mwanaye Kristo Yesu anavyothamini maisha ya ndoa, ambayo asili yake ni Mungu muumbaji mwenyewe aliye mtakatifu, kwa kutoa masharti au matakwa ya jinsi gani ndoa inavyotakiwa iwe, kwani anajua kuwa nidhamu hiyo italeta matunda katika ndoa na isipofuatwa italeta matatizo mengi ambayo tunayashuhudia na kujionea leo hii katika ulimwengu huu uliogeugeu. Hivyo ni changamoto kwetu sisi leo tulio Wakristo, hasa wanandoa na hata wasio wanandoa, wakiwemo walei wote, walei watawa, wanafunzi wa ukleri na wakleri wenyewe. Tujiulize, ni mara ngapi tumeishi vyema na kitakatifu viapo vyetu, kila mmoja kwa nafasi na namna yake? Kwa maana mito mitakatifu ya ndoa na ukleri yote yatoka kwa Mungu mwenyewe ambaye ni mtakatifu. Na kwa upande wa wale ambao hawajaoa wala kuolewa, pia nao wana jukumu la kuishi kiaminifu na kitakatifu maisha yao yote kabla na baada ya kuingia ndoa takatifu, hasa kwa kuepa uasherati na zinaa na kujiweka mbali na nafasi zozote za dhambi, ili kutunza ujana wao, kwani wao ni kanisa na taifa la kesho. Tumwombe Mungu Mwenyezi pamoja na neema zake kupitia mwanaye Kristo Yesu, ili ziweze kutusaidia tuweze kuishi kiaminifu na kitakatifu mito yetu mitakatifu. Na mwisho wote kwa pamoja tupate tuzo mbinguni baada ya kumaliza safari yetu ya hapa duniani. Amina. Tafakari hii ya neno la Mungu imeletwa kwenu na Frateli Francis Sylvester Budogo wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora, mwaka wa 3 wa masomo ya teolojia.